Hii ni Majira ya Mungu Baba hapa YouTube, The Timeline of GODTHEFATHER. Ni season nyingine tena tunakuletea ndugu msikilizaji, karibu sana katika kipindi chako unachokipenda, upate ufahamu wa mambo yanavyoendelea. Kwa sasa hivi kanisa limefika wapi? Kanisa lilipotoka, linapoelekea na mahali ambapo sasa tumefika. Na ishu kubwa ambayo tumekuwa nayo watu ambao wameokoka ni kwamba hatulikuwa hatuna ufahamu. Na sio kwamba ni sisi tumetaka hayo, ni kwa sababu haya mambo yote ulikuwa sio rahisi uweze kuwa na ufahamu kama umezingirwa na haya mambo yote ambayo nimetaja huko mwanzo, ilibidi uyavuke ili uweze kuwa na ufahamu wa uhalisi ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako. Usipitwe na hivi vipindi hapa YouTube, The Timeline of GODTHEFATHER. Ndugu msikilizaji, hapa The Timeline of GODTHEFATHER tumekuandalia vipindi mbalimbali ambavyo vitakupa ufahamu jinsi ambavyo kanisa limevuka kutoka kituo kimoja hadi kingine na mpaka hapa tulipofika. Kiuhalisia kabisa, lango la leo tumeingia kabla ya wazo. Labda kiufupi tu nikueleze msikilizaji ya kuwa kanisa la Mungu Baba ni kwa uwezo wa Mungu Baba tumeweza kufanya haya, ni kwa utayari wenyewe wa Mungu Baba, kwa sababu bila Mungu Baba ilikuwa sio rahisi. Ukisoma katika Ufunuo 13 unaona jinsi ambavyo kanisa lilikuwa limeandamwa. Ukisoma katika Daniel 7 ule mlango wa 7 utasoma yote, utaona jinsi ambavyo kanisa la Mungu Baba lilikuwa limeandamwa. Ilikuwa sio rahisi wewe uvuke au mimi. Ukisoma Ufunuo 12 utaona ile miduara mitatu ambayo tayari nishaieleza. Zile roho saba ambazo zilikuwa zinaandama kanisa la Mungu Baba, ilikuwa sio rahisi uvuke. Ilimbidi Mungu Baba mwenyewe aje, ambaye ndio nafsi ya kwanza, ambaye ndio chanzo cha mambo yote, aje. Ye peke yake ndio alikuwa na uwezo wa kumaliza kabisa hizo roho, ili wewe na mimi tuweze kuishi vizuri, tustarehe pamoja na Mungu Baba. Na yale mambo ambayo umekuwa ukielezewa kwamba jamani, unapookoka mambo yanakuwa mazuri, kunakuwa hakuna magonjwa, hakuna nini. Sasa hayo mambo tunaanza sasa kuyaenjoy, tunayaona katika uhalisia. Kwa hiyo kanisa la Mungu Baba, kwa uwezo wa Mungu Baba, tumevuka korongo, au Kiingereza inaitwa the canyon. Pia kanisa la Mungu Baba tumevuka bonde la uvuli wa mauti. Tumeweza pia kuvuka ile miili mitatu ambayo ilikuwa ikiandama kanisa. Yote haya tutayaongea. Tumeweza pia kuvuka msitu mnene ambao bila Mungu Baba ilikuwa sio rahisi uvuke. Tumeweza kuvuka mto usiovukika. Haya yote yameandikwa katika Biblia, niseme hivyo waziwazi, au katika neno la Mungu au sauti ya Mungu Baba. Ni Mungu Baba mwenyewe akuonyeshe haya mambo na ni majira gani yanatakiwa kutendeka. Na ishu kubwa ambayo tumekuwa nayo watu ambao wameokoka ni kwamba hatulikuwa hatuna ufahamu. Na sio kwamba ni sisi tumetaka hayo, ni kwa sababu haya mambo yote ulikuwa sio rahisi uweze kuwa na ufahamu kama umezingirwa na haya mambo yote ambayo nimetaja huko mwanzo, ilibidi uyavuke ili uweze kuwa na ufahamu wa uhalisi ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako. Pia kanisa la Mungu Baba, nikueleze msikilizaji ya kuwa tumevuka hizo majira saba zote. Sasa tuko katika majira moja halisi ya Mungu Baba, na tumefanyika kuwa uhalisia kabisa wa Mungu Baba mwenyewe. Na leo rasmi kanisa tumeingia kabla ya wazo. Na hapo kabla ya wazo, pengine msikilizaji, kama nilivyotangulia kusema, nitaendelea kukueleza ni mahali gani na ni sehemu gani. Kwa usipitwe na vipindi vyetu, wewe ambaye umekuwa msikilizaji na hata wengine ambao ni mara ya kwanza, tafadhali uendelee kuwa na vipindi vyetu, tukupe ufahamu huu wa jinsi ambavyo kanisa la Mungu Baba, mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo sasa tupo, na ni mambo gani ambayo tunatarajia sasa hivi kutoka kwa Mungu Baba mwenyewe. Na sasa hivi ni maisha yakoje, ni tofauti gani ya maisha sasa hivi na yale maisha ambayo tulizoea kuishi kabla. Kwa hiyo msikilizaji, napenda kukukaribisha, napenda kukutia moyo kwamba usipitwe na vipindi vyetu. Ni vipindi vizuri mno, ni ufahamu mzuri ambao utakuvusha pale ulipo, maisha ambayo unaishi, utaona kwa kweli kuna tofauti kubwa ambayo inatokea. Na hili jambo sio kwamba eti linampata mtu mmoja, no. Hili jambo limempata kila uzao wa Mungu Baba, kumaanisha yule kweli ambaye alikusudiwa tangia mwanzo na Mungu Baba kabla hajaumba mbingu na nchi.
Karibu msikilizaji wetu, endelea kusikiliza vipindi vyetu. Asante.